Ehe, bana, mambo yamewiva kwelikweli. Kamati ya tuzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imefanya uteuzi wa washiriki katika makundi mbalimbali ya tuzo hizo. Tuzo hizo zimegawanyika katika makundi matano ambayo ni tuzo za kombe la shirikisho la Azam, namba 2 ni tuzo za ligi kuu ya wanawake, namba 3 ni tuzo za ligi kuu ya NBC, namba 4 ni tuzo za utawala na tuzo za ligi nyinginezo. Utata zaidi ni kwenye tuzo za ligi kuu NBC, hapo ndio patamu. Weka maoni yako, nani ungependa awe mchezaji bora? Ambapo aliorozeshwa hapa kuna Mzamiru Yassin kutoka Simba, kuna Fiston Mayele kutoka Yanga, Bruno Gomez kutoka Singida Big Star, kuna Diarra kutoka Young Africans, kuna Saido Ntibazonkiza kutoka Geita Gold na Simba Sports Club. Kumbuka kwamba Ntibazonkiza amecheza Geita Gold lakini pia akamaliza msimu kwa kucheza Simba Sports Club. Sasa hao ndio wachezaji bora. Kati ya hawa anatakiwa aibuke mmoja. Unadhani nani anastahili tuzo ya mchezaji bora? Lakini pia makipa bora kuna Aishi Sande Manula kutoka Simba, kuna Diarra kutoka Yanga, kuna Benedict Haule kutoka Singida. Nani anastahili tuzo ya mchezaji ya golikipa bora? Lakini kuna beki bora. Kati ya hawa kuna Dickson Job wa Yanga, Henock Inonga Simba, Bakari Nondo Mwamnyeto Yanga, Shomari Kapombe Simba, Mohamed Hussein Simba. Nani anastahili tuzo ya beki bora? Kuna kiungo bora. Kati ya viungo bora kuna Bruno Gomez, kuna Mzamiru Yassin, Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza. Je, nani anastahili tuzo ya kiungo bora? Lakini pia kuna kocha bora, kuna Nasreddine Nabi kocha wa Yanga huyo, kuna Hans Pluijm kocha wa Singida, kuna Robertinho kutoka Simba Sports Club. Nani anastahili tuzo ya kocha bora? Mambo ni moto kwelikweli. Faisal Salum Abdalla hayupo kwenye tuzo hizi, nadhani kwa sababu hakumaliza msimu wote. Mambo yamewiva. Nani utampa tuzo ya mchezaji bora? Nani utampa tuzo ya kiungo bora? Nani utampa tuzo ya golikipa bora? Weka maoni yako kwenye comment section.